Otile Brown, Arrowbwoy, Timmy Tdat, Guardian Angel ni baadhi tu ya wasanii ambao kazi zao zinazofanya vizuri ni kazi za mkono wake producer mahiri, producer gwiji, naongelea kuhusu producer Vicky Pon Dis. Sasa basi tuliweza kupiga naye story na moja kati ya vitu ambavyo niliweza kumuuliza ni unachukuliaje mziki huu wa Gengetone ambao unafanywa na wasanii kama vile Ochungulo Family, Ethics, Boondocks Gang na Sailors?
Tunaona muziki wetu ina grow kwa sababu sasa hii tuko na sound mpya, ukiangalia inafanya vizuri sana.
Naam.
So naweza sema it's a big step kwetu kama industry ya Kenya. Juu inaonyesha muziki wetu unaendelea kukua. So iko sawa, wasome wamekubali. So tuna grow na ni poa, kitu fiti sana.
But kando na kwamba inafanya vizuri, watu wengi sana wamekuwa wakicomplain wakisema mashairi, lyrics za hizo nyimbo azin yani ziko chafu sana.
Ya mashairi, yeah. So unapata, unajua nyimbo nyingi za club ni nyimbo za kufurahia, nyimbo za kujibamba. Alafu unaona wale vijana target audience yao ni watu wachanga, vijana. So unajua vijana wanapenda vitu kaa hivyo.
Watu wanapenda, hawapendi stress.
So at the end of the day wapendi stress, vitu za kujifurahisha tu.
Tuseme sijawahi kusikia umefanya kama kazi na wasanii wa Tanzania. Je, maybe kuna kazi soon tusikie kutoka kwa wasanii wa Tanzania hivi au
Zipo zinakuja, tumekuwa tukiongea na baadhi yao. Kuna hawa kijana wa Alikiba amewasign, tumekuwa tukiongea tufanye kazi.
Kings Music?
So hivi karibuni utaona kazi, tutafanya nao kazi. Tumekuwa tukiongea ongea.
Okay, tukizungumzia mmoja wa wasanii wako ambao ni Arrowbwoy, atakuwa ana release albamu yake ya Hatua.
Yeah.
Umeproduce kama ngoma ngapi katika ile album?
Kwa ile album ni naweza sema nimefanya kama 90% of the album.
Aha.
Nyimbo nyingi mimi nimeweza kuzifanya.
Aha.
Lakini kuna zingine pia maproducer wengine pia wamezifanya. Lakini naweza sema ni mimi nimefanya zile nyingi.
Watu expect nini kutoka kwa hiyo album?
Album moto sana, moto sana, muziki tofauti, makolabo nje, Kenya ya nje, Nigeria wapi. So album kali sana.
Okay.
Yeah.
Na hii ngoma ya Arrowbwoy na anaitwa nani huyu jamaa namsahau? Huyu Mjamaika.
El Demarco.
Demako. Wewe ndio ulifanya?
Demarco. Mimi nimefanya wimbo.
Okay, mlirecord vipi kwa sababu alikuwa Kenya ama?
Wajua siku hizi mambo ya teknolojia tumeendelea. So inakuwa unaunda track, unamtumia kule, unamwambia aweke sauti, anakutumia sauti tena tunawekelea, alafu Arrow anaweka yake.
Aha.
Kisha tunamaliza wimbo.
Sasa kitu ambacho kili draw attention yangu na kunifanya niwe na maswali mengi ni pale mahali aliimba Kiswahili. As in mlimuimbishaje Kiswahili? Yaani ilikuwaje?
Hata kwetu ilikuwa surprise cause hatukumwandikia Kiswahili wala Arrow hakumwandikia Kiswahili. So tulishtukia tu ameimba Kiswahili tukashangaa nani alimwandikia. Labda tukafikiri, nadhani na marafiki wake bado Waswahili.
Okay.
So yeah.
Oh, so ana links za Kenya ama marafiki zako kule kwenye yako?
Labda kule kwenye yako hatukujua hata hatujai kumuuliza.
Maybe mara nyingi saizi kufanya collabo, mtu kama ako ma level fulani, kufanya collabo na msanii ambaye yuko level ya juu hivi, huwa mara nyingi watu huwa wanatoa pesa ama wanalipa. Je, ni mulimlipa Demarco?
Naweza sema hiyo si kweli kwa sababu ukiona hata mtu kama Chrisbrown amefanya wasanii wengi wa Nigeria na si wako chini yake.
Naam.
Kitu muhimu ni apende kazi yako. Akipenda kazi yako ne uko sawa. Hivyo hivyo, hawezi kataa.
Oh.
So si hata hakulipo.
So okay. So katika mziki wa Kenya ni kitu gani huwa unapenda sana ama unakifurahia unasema hapa hapa kweli tunagonga ndipo, na ni kitu gani hapo unasema da hapa hapa tufanye vizuri, tunafaa tubadilishe ama hatufanyi vizuri tu?
Nafikiri kitu naona tufanye vizuri sasa inakuwa kwa video nafikiri wasanii wetu bado hatujaweza kuinvest sana kwa mavideo. Ukitazama kama Tanzania wana invest sana kwa mavideo, Nigeria wana invest sana kwa mavideo.
Naam.
So bado kwetu ni changamoto tu tuweze kufanya bora zaidi.
Naam.
Ila side pande ya audio na tunajaribu. Tunafanya kazi ya maaudio ziko sawa, ziko nyingi. So sasa tunataka mavideo pia kali kali ndio tuweze pia kwenda international yani. Yeah.
Okay, na tukimalizia tu, kuna maproducer ambao huwa wanalalamika, wanasema ya kwamba audio producers wanalipwa pesa kidogo, na wakati hao ndo wametoa ile sauti ambayo inatengeneza, ambayo inaenda kutengenezwa video na director ama producer mwingine ambaye yeye ndo anaenda kulipwa pesa nyingi. Je, unaona malalamishi yao yako right ama wanalalamikia kitu ambacho hakistahili?
Kweli wako right, unapata maproducer sana sana wamewekwa kule kwenye background sana. Hawaangalii vizuri, lakini inabidi kama producer pia ujitambue na utambue kazi yako, ujue ile vile uko worth yani. Ujue kazi yako iko worth hivi, so ukijelewa Hautakuwa na hizo shida. Ni kujielewa tu.
Oh. Okay, katika mtu akitaka kufanya tu kazi na Vicky, huwa ni nini huwa unazingatia kwanza?
Kitu ya kwanza naangalia inaitwa discipline. Nidhamu, eh? Naangalia nidhamu ya msanii, kitu naangalia talanta, kitu kingine naangalia ni inaitwa nini?
Naam.
Kuna ile tu kujipanga in terms of like malengo yako ya usoni, usikuwe na kufanyia wimbo leo hata kesho hujui unataka kufanya nini. So vitu kama hivyo naangalia. Si sana hata pesa. Yeah.
Maybe pengine sasa mimi ni msanii nimekuja kwa Vicky.
Yeah.
Hizo zote zenye umeniambia niko nazo.
Yeah.
Utanitisha kama shilingi ngapi hivi roughly tu hivi?
Roughly ina range, ina depend. Ina depend lakini inategemea unajua na uwezo wako kama msanii. Cause wasanii tofauti wana uwezo tofauti. So ina depend na uwezo wako, vile tutaongea tuelewane.
Yeah.
Yeah.
Msanii ako na pesa nzuri, anaweza kulipa, lakini ukisikia unaona da sauti hawezi, mashairi hawezi.
Yeah.
Unamfanyaje? Unamrekodi, unampatia ngoma yake aende, ama unamwambia?
Unajua at the end of the day ni kazi pia.
Naam.
So ni ngumu pia, tuna mahitaji na nini na nini. So kuna huwezi achilia pia pesa pia iende, unaona? So at the end of the day unajipata umefanya pia.
Kwa hivyo utarekodi hata kama kwa hivyo wewe unaweza kurekodi ngoma mbovu.
Cause kuna pesa ni biashara. Lakini unapata kufanya kazi, yani unajaribu, si najaribu nikikufanyia kazi na unaufanye vizuri, najaribu kukuadvise vile tutaweza fanya ule wimbo kuwe kuko sawa.
Ah. Naam.
So at the end of the day upate product pia iko sawa.
Oh. Safi sana. Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru bro, asante.
Lakini tukimalizia, uweza ambia nini mashabiki zako?
Yeah. Kazi zipo nyingi zinakuja, so mtarajie vitu vikubwa kutoka kwangu, eh? Yeah.